Zanzibar hatuna kilugha isipokuwa tuna lahaja. Sasa ukisema kule kwetu walipo mama, tunakuitikia vijana tuwapo, ila kikwetu hicho kipaji huko mlikokutaja. CCM oye! Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama waungwana wenzangu walivyotangulia kushukuru, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba yangu na ya kwenu. Lakini pili, nipongeze juhudi ambazo mnaendelea nazo Jumuiya ya Umoja wa Vijana pamoja na Chama cha Mapinduzi, lakini yote yasingeliweza kuwa kama sio uwepo wa vijana wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kwa dhati ya moyo wangu niwapongezeni sana Morogoro. Kuna jambo nimelisikia, lakini ikiwa kweli basi Morogoro mmetunawisha uso. CCM oye! Lakini pili, sote tunaelewa na kufahamu, maana Tanzania nzima inajua sasa hivi Morogoro kunani au kuna nini. Viongozi wa chama wakuu wa chini kidogo wako Morogoro wakiongozwa vyema na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo wako hapa. Na kwa bahati njema, siku zote vijana ndio hutangulia, lakini wao wametutangulia na sisi nyuma tumefuata. Kwa hiyo utapaona Morogoro pako pamoto pamoto, oye! Lakini moto huu tunakwenda kuuwasha, hatuzimi moto. Sisi moto wetu kuzima mpaka dunia CCM hii iishi. Kwa hiyo tunaendelea kwenda kukoleza moto kwa kuendelea kusambaza Morogoro ya kijana. Tarehe 5 tuna jambo hapa Morogoro, vijana wote tunajua, Tanzania yote inafahamu. Msije mkatuangusha, mtakuwa mmetudhalilisha. Tujitahidi kila mmoja amkamate kijana mwenziwe, amkamate mwenziwe. Sijataka kulimaliza wako kuna wazee. CCM oye! Lakini tuhakikishe tunakwenda kumheshimisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini chengine, kwa haraka haraka nimejaribu kulipitia hili kabrasha, sijalisoma lote. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navihitaji nimeviona. Nimeziona changamoto zinazowakabili Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Morogoro. Na tunapozungumzia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Morogoro, maana yake tunawazungumzia vijana wa Kitanzania wanaoishi Morogoro. Tutazisemea, tutawasaidia panapokuweza kuwasaidia, lakini kikubwa na sisi tutaweka jitihada na nguvu zetu ili changamoto hizi kwa walau basi ziweze kutatulika. Siku zote nawaambia watu, uongozi upo kwa sababu changamoto haziwezi kuisha, na siku changamoto zikiisha, maana yake hakuna haja ya kuwepo kwa uongozi. Kwa hiyo uongozi upo kwa sababu zipo changamoto, na changamoto hizi tulizikuta, zitaendelea kuwepo. Tunaweza hizi tukaziondoa zikaja na nyingine. Kwa changamoto hizi ni waahidi katibu kupitia mwenyekiti wetu, naamini huu ndio muhtasari ambao tumeandaa kwenye kikao chetu cha kamati ya utekelezaji, basi tutausemea na tutajitahidi kuufanyia kazi kwa kushirikiana na nyinyi. Lakini mwisho kabisa kabisa, niendelee kuwapongeza tena Chama cha Mapinduzi, niendelee kuwapongeza tena jumuiya za kina mama, jumuiya ya wazazi, lakini sana jumuiya ya vijana kwa ushirikiano mkubwa ambao mpo nao. Ndugu zenu tumekuja tuweze kushirikiana nanyi katika kuhakikisha jambo la tarehe 5 linanyooka na linakuwa sio la kawaida. Tuna mengi ya kuzungumza, tutazungumza field, lakini mara baada ya kusema hayo niseme nawashukuruni sana kwa usikivu wenu. Nawashukuruni sana vijana wa hamasa wenzangu, na huko ninakotoka, huko ndio ninakotoka huko. Kwa nawashukuruni sana kwa heshima hii ambayo mmetupa. Baada ya kusema hayo niseme kidumu Chama cha Mapinduzi na kazi iendelee.